Wapendwa, leo nilikuwa nimewaomba mlete watu. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa ajili ya kupokea baraka. Najua kuna wengine wametenda, kuna wengine hawajatenda. Lakini Jumapili ijayo, sema Jumapili ijayo. Sema ni Jumapili maalum sana. Ni Jumapili tutaiita ya ufalme, siku ya ufalme ya Yehova Yire. The Kingdom Day of Jehovah, Jehovah Rapha. Siku ya ufalme ya Yehova Rafa, siku ya uponyaji. Jumapili ijayo ni siku ya uponyaji. Kwa hiyo una ndugu yako, una rafiki yako, wewe mwenyewe, jirani yako, hata kama ni wa mkoa mwingine, mpigie simu, anaweza kuja akakaa kwako na akaja kupokea. Itakuwa ni siku ya uponyaji. Magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, ukimwi, kisukari, kansa. Jumapili ijayo ni Yehova Rafa. Hebu sema Yehova Rafa, Mungu atuponyaye. Jumapili ibada zote mbili zimewekwa wakfu kwa jambo hilo. Na kama una mgonjwa wako, ni vizuri ukajiandaa na maombi. Unaweza kufunga ukafunga kabisa, lakini Jumapili itakuwa ni Jumapili maalum ya uponyaji. Na neno la Mungu yatufundisha katika siku kama hizo tusiwe wavivu. Hebu mgeukie jirani yako mwambie usiwe mvivu. Kwa sababu sherehe ikiandaliwa, aliyeandaa sherehe anataka nyumba ijae. Anataka nyumba? Anataka nyumba. Kwa hiyo sasa wewe kashurutishe watu hata kwa kuwalipia bodaboda au bajaji au taksi au kwa kuwapitia na gari lako, ili tu kwamba waje, kwa sababu ni lazima nyumba ya Bwana iwe na watu, na kwamba waweze kuja kupokea, kwa sababu itakuwa ni sherehe. Neema itakuwepo nje nje, lakini sasa kama walaji hawatakuwepo, that will disgrace the kingdom. Haitakuwa nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Imeandikwa kwenye kitabu cha Luka sura ya 14 mstari wa 23. Hebu hii nitusomee. Luka 14 mstari wa 23.
Biblia inasema, Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate
Ukawashurutishe. Kwa hiyo kanisa la Mungu, mbali ya kuhubiri tukiwa tunawabembeleza kumwamini Yesu, wakati mwingine atakiwa kuwashurutisha, kuwafanya waje. Najua kuna kanisa moja ambalo huwa watu wake wanaambiwa hamna kuja kanisani mpaka umekuja na mtu. Hata kama akisema anataka kuosha vyombo, unamsaidia kuosha. Hata kama anasema anataka kufua, unamsaidia kufua. Hata kama ni saa 6 njoo naye tu. Na kwa kufanya vile walifanikiwa kuifikia Dar es Salaam. Wakafanikiwa na kuifikia mikoa mingi katika nchi yetu. Sasa na sisi tusiwe Wakristo waliookoka wavivu. Fanya watu waje. Si kuna watu wanakujua, kuna watu wanakuamini. Kwa sababu hiyo waambie twende kanisani leo, kuna kitu kizuri. Yule anayemuona ni mgonjwa amekuwa akiombewa. Yule anayemjua ni mgonjwa amekuwa anaenda kwa waganga. Nampenda sana baba yake Queen. Siku moja Aliniletea mtu hapa kwa sababu yeye kazi yake ni taxi, akawa anawabeba watu kuwapeleka mahali, kumbe wanakwenda kwa mganga. Kila mara anawapeleka huko. Baadaye akawauliza, hivi huku watu tunakuja kwa nani? Tunakuja kufanya nini? Wakasema, si huyu mdogo wako hapa na matatizo, tunamleta kwa mganga. Akawaambia ameshapata msaada? Hapa hajapata, ndio maana tunaendelea kuja. Akawaambia, leo kabla tujaenda, hebu tupite kwa mchungaji wangu. Wakamleta, wamemfunga kanga, wamemfunga makamba. Nikawaambia, jamani, mnamtesa kwa nini? Fungueni. Wakasema, we, akifunguliwa hapa ni mbio. Nikawaambia mfungueni. Kweli tumfungue? Nikawaambia fungua. Wakamfungua kwa sababu nakuwa najua jambo kabla, si ndio? Kwa hiyo alipomfungua, baada ya kukimbia alinifuata. Na mimi nikaelekea kanisani. Wakati ule tunasali hapo, nikaelekea huko. Nikakaa hapo pembeni, nikaanza kuongea na mama yake mzazi. Alikuwa anafanya kazi manispaa, sijui kama bado anafanya kazi huko. Tukaanza kuongea. Nikamwambia hii shida ya mtoto wako sio shida yake, ni shida yako wewe. Nikamweleza niliyokuwa naona yako moyoni mwangu, nikamaliza. Baadaye nikamgeukia yule mtoto, nikamgusa tu kichwani nikiwa na mafuta, nikamgusa tu kichwani. Basi hapo hapo akili alikuwa hana kabisa, yani amepagawa. Hapo hapo akarudi katika hali ya kawaida, akawa kawaida. Namuuliza, huyu nani? Mama. Huyu nani? Mjomba. Huyu nani? Yani ni kama vile wewe ndio umemloga, sasa umeondoa uchawi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama akawa anashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuleta mtu ni kuzuri sana, kwa sababu unaweza ukamleta mtu halafu akakutana na Mungu kwa namna ambayo yeye alikuwa hajui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nawasihi na waomba, Jumapili hii usije kihasara, njoo na mtu. Hata kama ndio ile sadaka yako uliyotaka kutoa kanisani ukaitumia kuchukua bodaboda au bajaji, potelea pote kwa pote, wewe itumie tu, halafu mlete. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mtu mmoja akimjua Yesu kwamba anauweza, itakuwa rahisi kuja kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Wengine hapa mnaowaona wasingeliokoka kama wasingeona uweza wa Mungu anayeponya. Hapa hapa walikutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wangelikutanaje na Mungu bila kuja? Kwa hiyo walete Jumapili, mwambie mtu mwenye shida ya moyo ya namna yoyote, tena wale ambao wamepimwa ndio wazuri. Shida ya figo, tena wale ambao wamepimwa ndio wazuri, walete. Na wale wenye magonjwa yasiyoeleweka, magonjwa yanayotokana na uchawi, mara kichwa kinauma kweli. Kwanza saa zile nilikuwa na neno lingine nikalisahau. Huwa unakuwa na kitu kama vile umebeba ungo mara kwa mara, kila unavyokuwa, kuna wakati tu unakuwa kama vile kuna likitu umebeba kichwani kwako. Nikalisahau hilo neno kulisema wakati ule tunaombea watu. Njoo. Halafu wakati unatembea, kuna mtu huwa unaona kama vile kuna mtu anakufuata. Ukiangalia nyuma huoni mtu. Ndio hicho ninachosema, tutamwombea mwishoni. Huyu si anajulikana shida yake, sio hicho ninachozungumza. Anasema hivyo hivyo. Unavotembea unaona kuna kitu kinakufuata, kuna mtu anakufuata, lakini ukigeuka huoni mtu.
Unaenda unaenda, lakini unaona kuna mtu anakufuata. Ukigeuka huoni mtu. Mungu anataka akuweke huru leo na ni sasa hivi. Msogeze. Kila nguvu, kila roho iliyofunga maisha ya mtoto huyu, achia maisha yake. Ng'oka, uachie. Ninang'oa kila pando la kishetani katika maisha ya mtoto huyu, kila pando la giza katika maisha ya mtoto huyu kwa jina la Yesu. Na kutenganisha na ulimwengu wa giza, na kutenganisha na ulimwengu wa mapepo, na kutenganisha na ulimwengu wa majini kwa damu na kwa jina la Yesu. Funguka ukawe mzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Niangalie, fumba macho. Kila pando la kishetani katika maisha yako naling'oa. Ninatangua ishara za waongo, ninaharibu kazi za kichawi. Natamka ukawe huru leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo. Kwa upanga wa Roho, huyu anayekufuata namaliza sasa, asiyafuate maisha yako tena, ukawekwe huru kwa damu na kwa jina la Yesu. Funguka, sema asante Yesu. Wewe umeokoka? Huwa unaona mtu anakufuata? Geuka. Hao waliokufuata hutawaona tena na hawatakuja tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nenda, umeshafunguka. In the name of Jesus, I set you free. In the name of Jesus Christ, I set you free. Funguka ukawekwe huru katika jina la Yesu. Amen. Mpe Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo ukileta mtu utakuwa umefanya kitu kikubwa cha ufalme. Utakuwa umefanya kitu kikubwa cha ufalme. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Katikati ya wiki tulivyoanza somo letu, nilizungumza juu ya kitu kinachoitwa miujiza ipo katika makundi matatu makubwa. Somo letu mchana wa leo kwa wale wanaoandika ni Roho Mtakatifu kisababishi cha miujiza. Roho Mtakatifu kisababishi cha miujiza. Roho Mtakatifu kisababishi na wakala wa miujiza. Roho Mtakatifu ni wakala wa miujiza. Sasa miujiza tutakayokuwa tukiizungumzia iko katika makundi makubwa matatu. Sema makundi makubwa matatu. Moja, sema miujiza ya uumbaji. Hivyo ndivyo unavyoongea kweli nyumbani kwako? Una shida gani? Ni njaa? Una shida gani? Umegeuka bibi harusi ghafla? Sema miujiza ya uumbaji. Namba mbili, miujiza ya ukombozi. Umerudi tena huko huko. Nataka useme kwa nguvu, miujiza ya ukombozi. Namba tatu, miujiza ya urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Yote unayoyahitaji katika maisha yako yanaangukia katika miujiza ama ya uumbaji ama ya ukombozi, kwa maana ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo, ama ya urejesho, kwamba kuna kilichoibiwa, kilichoharibiwa, kilichouawa, unataka kirejeshwe. Ni ndoa imeharibiwa, irejeshwe.
Itakavyorejeshwa kwa namna ambazo huna maelezo nazo, huo ni muujiza. Unataka kitu fulani kimeharibiwa kirejee, hiyo ndiyo ni muujiza. Muujiza. Muujiza ni nini? Kwa mujibu wa somo letu, muujiza ni jambo halisi, mtendo halisi unalotendewa na Mungu ambalo halina namna ya maelezo ya kisayansi, linashindikana kulitolea maelezo. Kwa mfano, katika sura ya 6 ya kitabu cha Wafalme wa Pili, tuliambizana tusome sura ya kwanza mpaka ya 7. Wangapi wametekeleza? Wachache, wengine hatujasoma. Afadhali mmekuwa waaminifu, lakini naomba msome. Wangapi wamesoma Wafalme wa Pili sura ya kwanza mpaka ya 7? Au hata kama hujafika sura ya 7, angalau kidogo umesoma. Nyosha mkono wako juu. Yaani mliosoma ni wachache namna hiyo. Nyosha mkono nione jamani, aliyesoma nyosha. Basi wiki hii tukasome tena. Wiki hii tukasome tena. Kwa sababu hizo sura 7 zina siri nyingi za miujiza. Zina siri nyingi sana za miujiza. Ukisoma sura ya 6 ya kitabu cha Wafalme wa Pili, mistari 10 ya kwanza, unakutana na simulizi ya watu waliokuwa wanajenga nyumba. Bweni la manabii lilikuwa lijengwe na miti kutoka kwenye mto Jordan. Wakati wanakata, shoka lilichomoka. Kile kichwa chake cha kukatia kikachomoka kwenye mpini, kikadondokea ndani ya nini? Ndani ya mto. Yule jamaa akasema, ole wangu, kwa sababu shoka lenyewe lilikuwa la kuazima. Sasa kwa sababu nabii alikuwepo, nabii akakata mti, kijiti, likafanyika jambo ambalo halijawahi kufanyika, kwa sababu kisayansi mti hauwezi kuzama, mti unaelea kwa sababu ya mambo ya density. Mti unaelea ila chuma kinazama. Sasa chuma cha shoka kilikuwa kimezama, lakini nabii akakata mti akadumbukiza pale, kile kijiti kikazama, halafu chuma kikaelea. Umeona hapo? Hiyo ni kazi ya muujiza. Wakati mambo halisi yanapofanyika yakazidi sheria za asili, hayawezi kupewa maelezo ya kisayansi. Kwa maana science, sisi tulivyokuwa tunasomeshwa tuliambiwa science ni elimu, ni study ya mambo yahusuyo asili. Science is the study of nature. Na ikagawanyika. Tukasoma kemia ni sayansi inayohusiana na mambo ya kemikali, the study of chemical substances, reactions na vitu kama hivyo, the study of matter, kujifunza na kujua vitu vikoje, hiyo ni kemia. Lakini unapoanza kujifunza habari ya nguvu ndani ya hivyo vitu vya asili, inaitwa physics, ambayo ndio baadaye kunakuwa na mambo ya uhandisi na mengineyo mbalimbali ambayo ni matumizi ya elimu hiyo ya physics. Kuna elimu ya viumbe ambapo napo unasoma asili kuhusiana na vitu vilivyo hai, inaitwa biolojia. Hizo ni science. Lakini viko vitu ambavyo vinaenda zaidi ya kanuni za kisayansi.
Hivyo vitu vinavyoenda zaidi ya kanuni za kisayansi vinaitwa miujiza. Mfano, unaweza ukawa umekatika mguu. Kwa Mungu tumaini lipo la mguu kuota mwingine, lakini ule namna gani mguu unaota? Kwa sababu kisayansi hatuna uwezekano wa mguu kuota tena. Meno ya mtoto kabla ya miezi 6, kabla ya miaka 6 yaking'oka yanaweza kuota tena. Lakini ikitokea mtu wa umri kama mimi ana mapengo halafu yakaota, huo ni muujiza, kwa sababu ni kinyume cha asili. Mbaya zaidi, yani ni muujiza mkubwa zaidi inapotokea wakati jino linaota likaota la dhahabu. Huo ni nini? Muujiza. Kama una ndugu yako hujawahi kumwona miaka, halafu unaambiwa leo unaporudi nyumbani utamkuta. Unaenda unamkuta, unamuuliza ulikuwa wapi? Anakuambia nilikuwepo tu hapa hapa. Miaka yote hii hujaonekana. Ndiyo. Kwa hiyo umekujaje? Nimeona amekuja mtu mweupe amenichukua, amenishika mkono, kanileta hapa. Huo utakuwa ni nini? Ni muujiza, kwa sababu ni zaidi ya maelezo. Mama mmoja alichanganyikiwa, alikuja hapa akasema mume wake kamwacha miaka 3. Nikamwambia tunamwita anarudi leo. Akanasema, mchungaji, unaelewa unachosema? Nasema anarudi leo. Kwa hiyo mume wake akashangaa jioni amerudi. Yaani alishangaa kupita kawaida, kwa sababu miaka 3 na nusu halafu anarudi leo. Hatujaongea naye, hatumjui, hatujui aliko, wala simu yake hana. Akarudi siku hiyo hiyo kuthibitisha ni kweli, ibada tu inaisha, tunatoka nje, anapigiwa simu, mimi mume wako nimeamua kurudi. Uko wapi? Nimekwambia narudi. Hayo unayoyajua yameisha, narudi. Akawa anafanya nini? Anashangaa. Huo ndio muujiza, kwa sababu tungeongea naye, tukambembeleza, tukamwomba msamaha, au tukamwambia ulikosea, kwa hiyo njoo, unakosea, watoto wanateseka, mama anateseka, akarudi. Huo sio muujiza, huo ni mchakato wa kawaida, si ndio? Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini na kitu kingine ambacho watu wa Mungu hawajui ni kwamba wokovu ni mfuatano wa miujiza, kwa sababu wokovu wetu ni wokovu ambao unahusiana na mambo ambayo hayawezekani kwa maisha ya mwanadamu, kwa sababu Yesu alisema, Yesu mwenyewe alisema hilo la kuokoka haliwezekani, ila kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo unavyokuwa umeokolewa, uko ndani ya jambo ambalo haliwezekani kibinadamu. Upo kwenye jambo ambalo linawezekana kwa nguvu ya Mungu. Hebu sema amen. Sema tena amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wanapokushangaa unaposema umeokoka, usiwashangae, maana ni kweli hilo jambo haliwezekani kibinadamu, linawezekana kwa nguvu ya Mungu. Tupo kwenye maisha kama ya Shadrach, Meshach na Abednego, ambako mtu unawekwa kwenye moto, unatoka kwenye huo moto ukiwa hujaungua, wala nguo hazijaungua, wala nywele hazijaungua, ila kilichoungua ni kamba walizokufunga. Huo ndio wokovu. Ni wokovu kama wa maisha ya Daniel, ambako anawekwa kwenye tanuru la simba, simba wanashindwa kumla, anatoka salama, na wale wabaya wake wanaporushiwa humo wanararuliwa kabla hawajashuka chini ya shimo. Tunazungumza habari ya wokovu ambao ni kama Paulo anatembea namna hii, anasafiri, anafika mahali Nyoka anampanda kutoka chini, anapanda na kuja anamuuma mikono, kwa sababu alikuwa ameshika kuni ili awashe moto. Na sasa nyoka wakawa anakimbia moto, halafu akaja akamng'ata. Badala ya Paulo kuanguka na kuanza kutafuta dawa ya nyoka, yeye anafanya tu hivi, nyoka anadondokea kwenye moto, halafu yeye Paulo hana shida yoyote. Tunazungumza juu ya maisha kama ya Petro. Amewekwa ndani ya gereza, gereza lina maaskari, lakini anatoka bila milango kufunguliwa. Tunazungumza juu ya kama Petro mwenyewe pia, ambaye malango yamefungwa na kesho yake akachinjwe. Malaika anakuja, milango inafunguka yenyewe, na watu wanafikiri ni ndoto, kumbe ni kweli. Tunazungumza wokovu wa kwamba mtu kafa, halafu kwa kuguswa anafufuka. Huo ndio wokovu wa mtu ambaye ameharibika kwenye ukahaba, anaombewa maombi rahisi, anabadilika, anakuwa mtu mwadilifu. Tunaongea habari ya wokovu unaohusiana na maisha ya mtu aliyekuwa ameharibiwa na majini, baada ya maombi anakuwa kawaida. Huo ndio wokovu. Ni maisha ambayo kwa asili hayawezekani. Ni maisha ya nguvu ya Mungu, na alama yake kwenye maandiko ipo kwenye kitabu cha Mathayo, ambako Petro alitembea juu ya maji kama Yesu alivyotembea juu ya maji. Ili ieleweke, kila atakayesikia wito wa Yesu ataweza kufanya aliyoyafanya Yesu, ataweza kutembea kama Yesu alivyotembea. Na huo ndio wokovu. Mwambie mwenzako, wokovu sio dini. Wokovu sio katekisimo fulani. Wokovu sio kuimba mapambio. Wokovu ni maisha halisi unayoyapokea kutoka juu kwa nguvu ya Mungu. Ni zawadi unayoipokea kutoka kwa Mungu inayobadilisha maisha yako ukawa mwana wa Mungu. Sasa inahusiana na miujiza baada ya miujiza. Mama mmoja alikuwa hampendi mtoto wake, hampendi kabisa. Ni mtoto wa kaka yake. Sasa kwa sababu kaokoka, akasema ngoja nammaliza. Akamwita nyumbani kwake. Alivyomwita nyumbani kwake, akatengeneza ugali, akatengeneza na mlenda. Ni watu wa huko Singida. Najua Singida, Shinyanga, wapi watu tunakula mlenda. Kwa hiyo akatengeneza mlenda vizuri, akautengeneza na ugali, akampa yule dada ale. Lakini kwenye mlenda ameweka sumu. Anajua huyu dada akisha kula tu atakufa. Halafu shida yake ya kutusumbua na mambo yake ya ulokole itakuwa ndio imeishia hapo. Lakini neno la Mungu limesema, ukiniamini na kubatizwa utaokoka. Na ishara hizi zitafuatana na wewe, kwamba utaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Utanena kwa lugha mpya. Utanena kwa lugha mpya. Halafu amesema hata nyoka wakikung'ata hawatakudhuru, na hata ukila vitu vya kufisha havitakudhuru. Kwa hilo neno likatimia, kwa sababu hajui usile sumu makusudi. Lakini kama mtu anakuwekea kwa hila zake na wewe hufahamu, kwa neno hilo utakula wala havitakudhuru. Yule dada alikula mpaka anakuja kumwangalia, bado anaendelea kufanya rrrr, alafu aanze kwenda kuharisha au nini, hamna. Anashangaa, huyu mdada ni mchawi nini? Yeye anaendelea tu kumomosoa ugali. Umeupika kwa hila, lakini yeye anafurahia. Oh shangazi, asante sana, nimeshiba. Akanywa na maji kikombe kizima. Oh haleluya. Anabeua kabisa na kubeua kuonyesha kwamba amefurahia. Haleluya. Shangazi, kwa heri.
Yule shangazi alishangaa kukuta kwenye kichombo chake hicho dawa aliyoiweka iko pembeni, hajaingia ndani ya yule dada. Hayo ndio maisha tunayoyasema. Hebu sema amen. Tunazungumza juu ya maisha ambayo watu wameweka kamba njiani ya chuma, na huyu mtu anakuja na pikipiki. Unajua ukiwa na pikipiki watu wakiweka waya mkali hapa wakalengesha shingo yako, unakuwa kama vile umekatwa na upanga. Lakini walishangaa, yeye pikipiki yake wanasikia inakuja, lakini wakasikia pikipiki yake imeshapita. Kapita saa ngapi hapa hawajui. Tunazungumza habari hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema Mungu wa miujiza ndiye aliyeniokoa. Halafu sema naamini miujiza. Kwa kuwa Yesu ameniokoa, siku zote nitalindwa kwa miujiza. Mahitaji yangu tayapata kwa miujiza. Kila ninachokihitaji nakipata kwa miujiza. Hata afya yangu ninayo kwa miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naam. Baba mmoja waliokuwa wamemloga walitarajia azikwe kwa sababu alikuwa anaumwa sana. Sisi tumemwombea usiku, jioni kwa redio, asubuhi ameshapona, anatoka anazunguka mitaani kwenda kwa ndugu na jamaa. Watu wanavyomwangalia wanadhani ni msukule, kwa sababu walitarajia kumwona ameshakufa. Walikuwa wanangoja kuzika, kwa sababu mara nyingine hata ndugu wasiokupenda huwajui, wanaokuwazia ufe wewe hawatauwajui. Wewe huwa unawapa soda, lakini wao wanawaza kukuua. Kwa hiyo hao walipomuona macho yao yalikuwa yanakuwa makubwa. He! Yuko hai, yuko hai. Hiyo ndio itakayo kura ya maisha yako. Hivyo ndivyo itakavyokuwa katika maisha yako. Hebu sema amen. Watu watakuangalia na kufanya tu hivi, lakini hawana cha kufanya. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawataweza kwa sababu maisha ya wokovu ni maisha ya aliyetoka kwa wafu. Hawezi kurudi kwa wafu. Bwana Yesu asifiwe. Ni maisha ya aliyekataliwa, lakini ili wewe ukubaliwe. Hawataweza hila zao za kufanya ukataliwe. Ni maisha ya namna yake. Ni maisha ya kuona wakati wa giza. Ni maisha ya kutembea wakati umekatwa miguu. Ni maisha ya kuongea wakati watu wamekata midomo yako. Unaongea kwa nguvu ya Mungu. Hebu sema tena haleluya. Watu tadhani ndio wanakutenganisha na mume wako, watashangaa kesho yake ndio wanakuona uko naye ameshikana mikono. Kwa sababu maisha yako ni ya muujiza. Oh, maisha yako ni ya muujiza. Maisha yako ni ya muujiza. Kwa nazungumza kwa habari za huyo. Nazungumza kwa habari ya hayo. Nazungumza kuhusiana na hicho. Sasa sikia, nilikuwa nasema hiyo miujiza ina kisababishi, na kisababishi ni Roho Mtakatifu. Katika Biblia, kitabu cha Mwanzo sura ya pili, sura ya kwanza samahani, na mstari wa pili. Hebu naomba Wini unisomee.
Biblia inasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Hali sio nzuri, kuna ukiwa, kuna utupu na kuna giza, lakini Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Napenda kusema na wewe, unaumwa kansa, Unaumwa moyo, ndoa yako ina shida, una shida kazini, Roho wa Mungu ametulia juu yako. Usisikie maunabii ya kusema Mungu amekuacha eti kwa kuwa unaumwa. Ukiwa unaumwa ndio Mungu anakuja. Yuko juu yako, anangoja. Roho wa Mungu anangoja neno, ila yupo na anapapatika hapo kama kuku aliyeatamia mayai. Yupo hapo. Roho wa Bwana alikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji akingoja neno lisemwe, na hilo neno likisemwa, nchi iwe nchi ilivyotakiwa kuwa, na bahari iwe bahari namna ilivyotakiwa kuwa, na giza liondoke, utupu usiweko. Bwana Yesu asifiwe sana. Unavyokuwa umeishiwa sana mpaka unawaza kukopa, ndipo hapo Roho wa Mungu sio kwamba yuko mbali, yupo karibu. Unavyokuwa uchumba wako umeharibiwa na rafiki yako amekuwekea fitna, halafu rafiki yako amesababisha hiyo uchumba umekufa, usidhani Mungu amekuacha mpaka useme uko wapi Mungu? Oh, usiku kucha. No, elewa Roho wa Bwana yupo. Na kama huyo mtu angelikuwa wa kwako lisingekufa. Limekufa kwa kuwa sio wa kwako. Ngojea, huyo alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Ngojea Yesu wako anakuja. Sema amina. Sema haleluya. Kwa hiyo Roho wa Mungu alikuwa juu ya vilindi vya maji, anangoja neno. Mstari wa 3. Wewe unakaa tu, kaa tu binti yangu, utachoka. We kaa tu, halafu soma.
Biblia inasema
Rama sakanto na ramayanda rikando na rama kushanda na ramayanda.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akasema. Mungu akasema. Hata saa hizi ninavyosema kuna pumzi inatoka. Juzi tulikuwa kwenye conference huko, wakawa wanatuongoza kuomba. Sasa aliyekuwa nyuma yangu, we hey, alikuwa ananiogesha mvua ya mate. Yaani Wapentekoste tunajua kuomba, lakini unatakiwa kuwa unaangalia aliyeko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe kwa hapa kanisani tukisema tuanze kuomba, unaanza unaomba kwa jina la Yesu huku unamtemea mate mwenzako. Unakuwa mwangalifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani huwezi kuomba kistaarabu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapoongea kuna pumzi inafanya nini? Inatoka. Hiyo pumzi inaitwa ruach. R-U-A-C-H. Hapo kwenye kompyuta mbona hamna mtu? Inaitwa ruach. Mngeniwekea hapo sasa. Kumbe sasa kwa nini leo hamna mtu hapo? Inaitwa ruach, yani pumzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu neno lake halisi la Kiebrania ni pumzi. Ni pumzi. Sasa tunajua vitu vimeumbwa kwa neno, lakini wakati neno linasemwa, Roho wa Mungu anatekeleza. Roho wa Mungu ni mkono tendaji wa utatu. Roho wa Mungu ni mkono tendaji wa utatu. Unaandika? Roho wa Mungu ni mkono tendaji wa utatu. Tunaamini katika Mungu wa utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Katika huo utatu, Roho Mtakatifu ndiye mtendaji. Katika huo utatu, Mungu Mwana ni ramani, neno linalotaka nini kifanyike, halafu nguvu inakuwa ni ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Roho Mtakatifu huwa yeye anangoja neno lisemwe, halafu anatenda. Na hapo Muujiza uliokuwa unafanyika ni muujiza wa uumbaji. Ukisoma kitabu cha Zaburi ya 33 na mstari wa 6.
Biblia inasema, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Unaona, neno la Bwana na kwa pumzi. Kwa hiyo neno la Mungu lilihusika na pumzi yake ikahusika, halafu tayari uumbaji ukawa umetimia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anahusika katika uumbaji. Sema, Roho Mtakatifu anahusika katika uumbaji. Kwa hiyo kama ngoma ya sikio lako imetoboka, anaweza kuiumba upya. Kama tumbo lako la uzazi limeharibiwa kwa magonjwa ya zinaa, au limeharibiwa kwa kung'olewa na madaktari, au limeharibika kupitia utoaji wa mimba, linaweza kurejeshwa upya kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa maana yeye ni nguvu ya uumbaji. Ni nguvu ya uumbaji. Hebu sema amina. Sema tena amina. Mama mmoja siku moja alikuja akasema amepimwa ana moyo mkubwa. Tukamwombea. Wakati tunamwombea hakukutokea kitu chochote cha ajabu. Hakuruka juu, hakuanguka chini, hakutetemeka, hakuona umeme. Ilikuwa kawaida tu. Lakini mimi nilijua kwa neno la Bwana kwamba amepona. Nikamwambia rudi kwa daktari aliyekupima athibitishe kwamba wewe ni mzima. Ndivyo mimi huwa nawaambia watu ambao wametoka hospitali. Na ndio maana usiogope kwenda hospitali. Na wala ambao kwa sababu ya hospitali umeambiwa uwe unakula dawa fulani, usiziache kuzila mpaka imani itakapokuwa imekamilika kweli ukapona. Mfano, kama una virusi viletavyo ukimwi, usiache kula dawa za kufubaza nguvu ya virusi kwa kisingizio tu kwamba umekuwa na imani. Itakusababisha ufe mapema. Imani ikifanya kazi, mwili wako wenyewe unaelewa, na ukienda kupima havitaonekana virusi. Lakini kama virusi bado vipo, endelea kunywa dawa. Wengine hawanipendi kwa neno hilo. Punga mkono wako. Mnataka tuwadanganye? Acha kunywa dawa. Haleluya. Mnadanganywa na watu wa namna hiyo na mnaamini kwamba hao ni watumishi wa Mungu. Imani si kubwa kuliko upendo, na imani inafanya kazi kwa upendo. Kwa hiyo yapende maisha yako kwa kuzikubali kanuni za kawaida tu ambazo zinasaidia maisha yako. Hebu sema amina. Sema tena amina. Watu wengine wanadhani imani inaingilia kanuni za kawaida. Kuna mama mmoja kwa sababu ya kutokujua alikuwa anatoka nyumbani kwake saa 1 ili kwenda kanisani, lakini anajua mume wake hajaokoka na mume wake anahitaji huduma. Wiki nzima yuko kazini ambako yeye alikuwa ni afisa mkubwa sana kwenye wizara ya fedha. Sasa yeye anamwacha tu mume wake na msichana wa kazi, hajaokoka, halafu humhudumii, humpi maji ya kuoga, humpi chai, humwandalii nguo zake, unamwacha tu na msichana wa kazi. Baadaye alikuja kuvuna alichopanda. Alipokuwa anataka kumrejesha mume wake arudi, maombi yote yalifanyika. Unabii, kila nabii alimtabiria. Mbegu alipanda kila aina ya mbegu, mpaka na za mchicha, lakini hakuna iliyoota. Mume akachukuliwa na msichana wa kazi. Inauma, eh? Hapo ndipo watu wa Mungu wanaonekana ni wa imani Huwa wanachanganyikiwa kwa sababu wanadhani imani na wasaliti. Imani haikusaliti. Elewa, imani inafanya kazi kwa kanuni ya upendo. Haifanyi kazi nje ya upendo. Huwezi ukaniambia unakaa tu nyumbani na mke wako, unakaa tu unawaambia Bwana atafanya, nimemwamini Mungu, mbingu zimefunguka, pesa zitakuja, haleluya, mtakula na kuvaa, mtakaa kwenye jumba la thamani, halafu hufanyi kazi. Hiyo sio imani tunayoifundisha sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wananichukia, mchungaji yuko nje ya neema. Si ndio? Punga mkono wako kama tunaelewana. Kwa hiyo umeambiwa ule dawa za kufubaza makali ya ukimwi, usiache kuzila. Imani ikija, mbona tumewaombea wengi tu hapa, hatuwezi kutaja kwa sababu sheria inanikataza kusema kama mhusika mwenyewe hasemi. Unataka mimi nifungwe? Lakini ningekwambia fulani tulimwombea akapona. Sasa kama yeye mwenyewe hasimami na kusema nilikuwa na virusi, nimeombewa, nimepona, mimi nitasemaje? Siwezi kusema. Sheria inanikataza. Ni kifungo cha miaka 7 kama nikifanya namna hiyo. Kweli? Mnanielewa wana wa Mungu? Kwa hiyo wewe, hata wewe mwenyewe hapo ukijua mtu ana shida kama hiyo, usiseme kwa mtu. Ni kosa la jinai, akikushtaki unafungwa. Tunaelewana? Ndio maana madaktari hawezi kusema. Ukimuuliza eti huyu alikuwa anaumwa nini, nakwambia ni siri ya mgonjwa. Kamuulize mwenyewe. Wanajua, wamefundishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hawakosi wambea. Anaweza akasema hawakosekanagi. Wenye akili kama za fisi wapo tu, lakini wajanja kama sungura ni wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Punga mkono wako, sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau somo, Roho Mtakatifu ni kisababishi cha miujiza. Sawa sawa, wana wa Mungu. Kwa hiyo imani haikufanyi uzikatae kanuni za kawaida zinazokwenda kwenye lengo lile lile, hazikukatazi. Kwa hiyo kwa wale mlio na waume, hakikisha unazifuata kanuni za ndoa. Usidhani kanuni ya imani itafanya mambo yale unayotakiwa ufanye yafanywe na malaika sijui. Kwa sababu yule ni mme wako, sio mme wa malaika. Sawa sawa jamani. Ni sawa na wale mlioko shuleni. Huendi kusoma lectures, huhudhurii, halafu unatarajia utafaulu. Kwa imani, mchungaji ameshatufundisha imani inaweza yote. Oh, haleluya. Lakini sio kwenye uvivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri kumefika wakati nije nizungumze hicho kitu kwa vizuri. Sio somo lake leo. Ngoja tuendelee na hoja yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uumbaji unafanyika na Roho Mtakatifu. Lakini sio uumbaji tu, na kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vya kishetani inafanyika na Roho Mtakatifu. Katika hilo hilo andiko la Zaburi ya 33, hebu tuendelee na mistari ile ya 16 na mpaka 19. Mstari wa 16 mpaka wa 19.
Kwa wingi wa uwezo, wala shujaa haokoi kwa wingi wa nguvu. 17. Farasi hafai kitu kwa wokovu, wala hamponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake. 18. Tazama, jicho la Bwana liko wamchao, wazingojeao fadhili zake. 19. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti, na kuwahuisha wakati wa njaa.
Yeye huwaponya watu wake na mauti.
Hiyo ndio kufunguliwa kutoka kwenye vifungo ambavyo Ibilisi amekusudia katika maisha ya watu. Hebu tusomee mtumishi wa Mungu Luka sura ya 4 na mstari wa 18.
Mstari wa 18, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa.
Kuwaacha huru waliosetwa.
19, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ujumbe ulikuwa unazungumza habari ya Roho Mtakatifu katika aspect anaitwa Roho wa Bwana. Roho wa Bwana ni Roho Mtakatifu kwenye eneo la uweza. Unajua Roho Mtakatifu kuna wakati anaitwa macho saba ya Mungu. Na macho saba ya Mungu ni roho saba za Mungu ambazo ni roho moja ya Mungu. Lakini nazungumza habari ya mafunuo tofauti tofauti ya huyo Roho wa Mungu. Kuna wakati Roho wa Mungu yuko upande wa nguvu na mamlaka, ambako ndiko anahusika na ufufuo, anahusika na uumbaji, anahusika na urejesho. Hapo anaitwa Roho wa Bwana. Lakini uko wakati Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa maarifa. Yuko wakati anaitwa Roho wa hekima. Kuna wakati anaitwa Roho wa kumcha Bwana. Kuna wakati anaitwa Roho wa shauri. Kuna wakati anaitwa Roho wa uweza. Yote hayo ni mambo yahusuyo Roho Mtakatifu. Sasa Roho wa Bwana ndiye huyo, akija juu yako unakuwa na uwezo wa kumwangalia tu mtu hata machoni, pepo linasema natoka, natoka. Ni yule ambaye akija juu yako, ukienda sokoni unanunua mchicha, kama muuza mchicha na mahirizi na amejaa mapepo, anadondoka kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo unapenda? Unapenda? Unafikiri huna? Unayo, ila shida ni kutokuelewa. Hebu sema roho ninaye tayari. Sasa nenda ukiwa unajielewa uko hivyo. Unajua macho yako, mtu akikuangalia machoni anaogopa. Maana roho yako inaonekana kupitia macho yako. Hivi nazungumza na watu hapa. Roho yako inaonekana kupitia macho yako. Ndio maana hata kahaba anamkamata mtu kupitia macho yake. Kahaba akikuangalia kwa macho yake, yale yaliyoko moyoni mwake yanakuwa yanatenda kazi kupitia macho yake. Hata wachawi wanaloga kwa macho. Umeelewa? Kwa hiyo na Roho Mtakatifu anaonekana pia kwa macho. Wewe ujielewe na ujitambue una Roho Mtakatifu. Halafu ukifika unaongea na mtu, utaelewa kabisa huyu ni mchawi na malengo ya kuniloga. Pale pale power inamgusa. Anaanza kuwa nilikuwa nikuue, nilikuwa nakuue. Unamwambia huwezi. Hii ni namba nyingine, alafu unaenda zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmeelewa? Lakini tuition mnapewa hata malipo hamjalipa. Punga mkono. Sijui kama watu wangu wanaelewa hawa. Yaani utatisha, na kuambia mjini hapa utatisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukijijua una roho wa Mungu, halafu katambua ni uweza wa Mungu unaosababisha mambo yote, na unadhihirika kupitia kinywa chako, unadhihirika kupitia macho yako, unadhihirika kupitia mikono yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usishikane mikono na watu ovyo ovyo. Shikana nao ukiwa umekaa upande wa mamlaka, ili kama kuna kitu anataka kuchukua kutoka kwako ashindwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaweza kuiba vitu vinavyohusiana na maisha yako kwa kushikana mikono. Sasa wewe unajiweka upande wa kujisahau umeokoka, unaweka upande wa kujisahau una nguvu, unajiweka upande wa kujisahau kwamba una Roho Mtakatifu. Wao wanakupandia mambo yao, wakati wewe ulitakiwa kwamba uwe umelindwa na yamezuiliwa mambo yao mabaya. Sijui naeleweka hapa. Punga mkono. Hujawahi kusikia? Sijui kwa nini natoka kwenye somo, Nafikiri kuna mtu anasaidiwa hapa. Hujawahi kusikia kwamba kuna watu wanamsema mtu, wanamsema oh, nakwambia na tukifika kwenye kikao tunamkanga, lakini akifika tu hivi akakaa, wote wanashikwa na hofu, na hasa akiwaangalia ni kama wanajua alivyokuwa anawasengenya, walivyokuwa wanamsengenya ni kama wanajua, wanakaa namna hii. Na kikao kikiisha, wakitoka nje wanasema fulani alikuwa anasema hivi na hivi, kwa sababu ana mamlaka. Ukijitambua, ninaeleweka sijui, ukijitambua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ameshasema nitatuma utisho mbele yako. Elewa tayari utisho upo. Hakuna aliyekwenda kwa mganga atasimama ukisimama. Hakuna aliyekula kitu mdomoni ili akitumie kufanya wajumbe wa kikao wawe wamelogeka, atakuwa na mamlaka kusema tena. Ukishafika kinywa kinafumbwa, maana wewe umekuja mamlaka ya juu. Hebu sema amina. Sema tena haleluya. Sema tena haleluya. Sema tena haleluya. Hivyo ndivyo unapata chanjo. Yaani ni kama umeenda kwa mganga unachanjia sasa. Yaani nakuchanjia hivyo. Yaani nakuzindika hapo sasa. Hakuna atakaye kuchezea kwa kukijielewa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika tu mahali kwenye glasi wameweka kitu, wewe ukiwa unaelewa wewe ni nani, ukisema tu Baba asante kwa ajili ya juisi hii, juisi inapasuka hiyo, kwa sababu unajijua. Hebu sema amina. Yaani inatokea tu mwenyewe anayeileta anatetemeka, anadondoka, inadondoka hiyo, ndio walioweka kitu, inadondoka kwa sababu wewe hauwezekani. Hebu sema wewe hauwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo neno linavyotuahidi, kwa sababu Roho Mtakatifu ni roho wa miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumalizie na Matendo ya Mitume sura ya 10. Wapendwa, ukitaka ujumbe huu kwa ukamilifu, nenda kwenye mtandao wetu utaukuta. Nimezungumza vizuri kwenye ibada ya kwanza. Matendo ya Mitume sura ya 10 na mstari wa 38.
Luka 10:38, Biblia inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huku akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Jinsi Mungu alivyompaka mafuta Yesu wa Nazareti na Roho Mtakatifu na nguvu. God anointed Jesus Christ of Nazareth with the Holy Ghost and with the power. Mambo mawili haya yanategemeana, lakini yana tofauti. Unaweza ukawa na Roho Mtakatifu usiwe na power, ila huwezi ukawa na power bila Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu alimpaka mafuta Yesu wa Nazareti kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Kwa sababu ya Roho Mtakatifu akawa na nguvu. Maana alivyotoka baada ya kubatizwa, maandiko yanasema Roho wa Mungu akamjilia, na huyo Roho akamuongoza kwenda nyikani, akajaribiwa kwa siku 40 huku anafunga. Alivyokuwa anatoka huko, akarudi akiwa na nguvu. Alienda akiwa amejaa Roho, lakini akarudi akiwa amejaa Roho na amejaa nguvu. Akaanza kutenda mambo makubwa Galilaya, akatenda ishara nyingi Galilaya, na sehemu zote wakamjua ya kwamba ni nabii wa namna yake ametokea katika mji, kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Ninakusihi kwa jina la Yesu, tengeneza mazingira ya kuwa na Roho wa Mungu.
Na uzijue njia zake, ili upokee miujiza wewe mwenyewe na utumike na Mungu kusababisha matendo makuu katika maisha ya watu. Hebu sema amina. Sasa katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 15, Elisha alisema, nileteeni mpiga kinanda. Hawa watu wanaohudumu hapa juu kwa kusifu na kuabudu na hawa wanaohudumu kwa kupiga vinanda, magitaa na ngoma ni watu wa muhimu sana, ila wakati mwingine huwa hawajifahamu, kwa sababu wanapofanya huduma yao wanasababisha nabii upako ulioko juu yake uanze kufanya kazi. Wakifanya vibaya, inabidi mtumishi wa Mungu yule atumie namna nyingine ya kuaccess the presence. Lakini kama wangefanya vizuri, huwa Roho wa Mungu anakuja juu ya watumishi kirahisi, na kwa hiyo matendo aliyotumwa kutenda atayatenda pia kirahisi. Kwa hiyo wakati tupo katika ibada, acha mazoea uliyokuwa nayo wakati hujaokoka. Tunavyokuwa tunaimba, hatuimbiimbi tu, tunaambia na kucheza. Wewe cheza, usijaribishe wala usiangalie mtu mwingine. Ukiweza hata fumba macho, piga makofi kana kwamba ndio mwisho leo. Imba kana kwamba wewe ndio hautaimba tena. Usijali sauti yako sio nzuri labda, lakini yuko akupendaye anataka kusikia sauti yako. Hebu sema amina. Sema tena amina. Ulishawahi kusoma maandiko yanasema, mimi nashangaa mwendo ulivyo kati ya mwanamume na mwanamwali. Mwanamume na mwanamwali. Hakuna mwanamume atakayesema huyo mwanamke aliyempenda sauti yake mbaya. Ile sauti inamloga mpaka anaoza. Sauti yake. Umenielewa? Muonekano wake unamloga mpaka anaoza. Ndivyo alivyo Mungu kwa wewe anayevyokupenda. Sauti yako, acha mtu mwingine akwambie mbaya. Wewe sio mwimbaji, wewe ni mwabuduye, unaabudu. Umesema haleluya. Hata kama sauti haiwezi kueleweka, ni ya 5, ni ya 7, ni ya 12, wao walimu hawaijui hiyo, lakini Mungu aliweka ndani mwako. Wewe mwimbie tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ukicheza haufuatani na midundo ya muziki, wewe usijali. Wale wasiosifu wakawa wanakuangalia wewe, watashauri yao watakuwa wanakucheka. Hauchezi vizuri kwa step, lakini wewe unacheza mbele za Bwana, na yuko anayetaka azione hizo step zako za ajabu. Huyo Mungu aliye hai anapendezwa na sifa yako, naye anakuja na kusema, ninakupenda, hakuna mwingine kama wewe, ninakupenda, na kwa sababu hiyo ninakupa upako wa kuponya, na kwa sababu hiyo nakupa upako wa miujiza, na kwa sababu hiyo nakupa upako wa utajiri, na kwa sababu hiyo nakupa upako wa uongozi, na kwa sababu hiyo nakupa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo nakufungua. Walikuwa wamekufunga kwa uchawi, hukujua mwanangu, naondoa kwa sababu umemfurahisha. Hebu sema, nitasifu na kucheza mbele za Bwana. Sema haleluya. Kwa sababu hiyo inatengeneza mazingira ya Roho wa Mungu kuja. Sikiliza, siku nyingine ukisifu, hautahitaji muombeaji, hautahitaji mhubiri. Kile ulichokihitaji utakipokea, kwa sababu ulikuwa nyumbani umeshaomba, kwa sababu ulikuwa nyumbani umeshasoma neno. Sasa unavyosifu, Roho wa Mungu anakuja kutekeleza mambo ambayo Mungu ameyasema kwako kwa unabii au kwa maandiko au kwa namna yoyote katika maisha yako. Tengeneza mazingira ya Roho wa Mungu kutembea. Maombi ni mazingira mengine, kusifu ni mazingira mengine, neno la Mungu sahihi ni mazingira mengine. Wakati wa mwingine neno la Mungu likizungumzwa vizuri, unashangaa watu wanaanza kujaa roho, na kwa sababu hiyo miujiza inaanza kutokea, kwa sababu neno la Mungu limezungumzwa kwa usahihi.
Lakini mambo yote yanaweza kafanyika, wewe usipokee kwa sababu unajiweka mwenyewe pembeni. Kama unajisahau umeokoka na kwamba mambo haya yanakuhusu, lakini wewe unakuwa unajiweka kwamba mimi wakati wangu sio, mimi bado mpaka nitakapofunga siku 40, mimi bado mpaka wokovu wangu ukifika miaka 10, mimi bado mpaka nitakapoolewa, mimi bado mpaka nitakapooa, mimi bado mpaka nitakapowekewa mikono kuwa mchungaji, ndipo Roho wa Mungu atanijilia. Utachelewa, hautaziona baraka za Bwana. Tengeneza mazingira ya Roho wa Bwana kuja. Wakati mwingine hali ya hatia moyoni ya kujisikia mwenye dhambi inaweza kuzuia utendaji wa Roho wa Mungu. Haraka haraka unatubu na kuungama, unamwambia Roho wa Mungu, nisamehe, najua nilikukosea hapa na pale, na unamwahidi kutokurudia. Halafu neema ya Bwana kuwa juu yako, Roho wa Bwana anakuatamia na muujiza unaopata. Sema amen. Hebu sema tena amina. Wana wa Mungu, napenda mwelewe, neno limetuambia kabisa katika hii mistari niliyoisoma yote nathibitisha muujiza unaweza ukawa ni wa wokovu, muujiza unaweza ukawa ni wa ukombozi, muujiza unaweza ukawa ni wa kufunguliwa, muujiza unaweza ukawa ni wa uumbaji, muujiza unaweza ukawa ni wa urejesho. Hayo maandiko yote yanatosha, muda hautanitosha kuendelea na somo, lakini nataka uelewe Roho Mtakatifu ndiye wakala wa hiyo miujiza. Kama asingelikuwa anahitajika, Elisha asingelimhitaji kwanza. Elisha alimhitaji kwanza, ndipo akaanza kuhudumu. Kwanza kabla hajawa nabii kwa kiwango hicho, aliomba roho iliyokuwa juu ya Eliya. Na wewe na mimi tumeshapokea roho ya Yesu kama Elisha alivyopokea roho ya Eliya, na sisi tumepokea roho ya Elisha, ya Yesu. Tumepokea roho iliyokuwa juu ya Yesu. Ni roho yule yule aliyekuwa kwa kina Paulo, ni roho yule yule aliyekuwa kwa kina Petro, ndio roho yule yule yuko juu yako. Huyo unaye, na kwa sababu yake waweza kupokea miujiza. Hebu ngoja nikwambie, kwa wale ambao huwa hamuamini uponyaji, umeokoka lakini inakuwa ngumu kwako kuamini uponyaji. Maandiko yanasema neno moja rahisi sana. Neno la Mungu linasema, ikiwa roho aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu anakaa ndani yenu, na anaposema ndani yenu sio kwenye roho zenu, ndani yenu, yani kwenye miili yenu, atakosaje kuihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa nguvu yake ile ile aliyoitumia wakati anamfufua Yesu? Kama moyo haufanyi kazi, atauhuisha. Kama figo haifanyi kazi, ataihuisha. Kama mgongo umeanza kuwa mifupa inaharibika sijui kwa namna gani, ataihuisha. Itakuwa kama mipya. Ndiyo maana yake, ataihuisha, itakuwa kama mipya. Sema amina. Sema haleluya. Sasa kila kazi lazima iwe na matokeo. Hili neno tumeshaombea wagonjwa, lakini hili neno umelisikia, limejenga imani, labda kwenye maisha yako ya kibiashara, labda kwenye maisha yako ya ndoa, labda kwenye afya. Bado nafasi ya kukuombea ipo. Kama upo katikati yetu, baada ya neno naona unaweza kupokea kitu, njoo hapa mbele. Kuna kitu ulikuwa una struggle kuamini kukipokea, njoo. Mungu atafanya. Baada ya neno hili sasa umejenga imani. Ni kama tu umejenga imani, njoo. Wote walipokea wakati ule.
Amina. Nyosha mikono yako miwili juu. Baba, ninasema asante kwa sababu tumesikia na kupokea kutoka kwako. Asante kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye ni wakala wa miujiza katika maisha yetu. Tunasema asante kwa sababu tumepokea. Baba, umetufungua. Baba, umetuponya. Baba, umetuweka huru.
Asante Baba. Nasema asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemtumia kwa ajili yetu, na tayari tumekwisha kupokea. Tunasema asante ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Makofi ya shukrani kwa Bwana Yesu.